Duniani kwa vivutio vyake. Kuna nchi huko ukiangalia kwa mfano Botswana. Botswana rais wake alikuja hapa. Botswana ukiangalia pia sekta ya utalii ni sekta ambayo inaingiza fedha nyingi sana kule Botswana. Lakini nenda Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini pia wanapata pesa nyingi sana kupitia sekta ya utalii. Lakini nenda zungumza na hao watu utagundua
Sababu siku zote huwa ninaongoza kwa mfano. Katika maeneo yote ambayo ninakuwa kiongozi, sipendi kuongoza kwa kuagiza watu, kutuma watu. Kwa hiyo katika hamasa pia ni katika kitu ambacho mimi mwenyewe navutika nacho. Naamini mnaelewa kwamba mimi ni mwananchi na tarehe 30 pale tutakuwa na jambo letu, na nimekuwa na vibe za namna hii katika michezo, lakini pia katika hamasa namna hii ninaitoa pindi tunapopata viongozi ambao wanahitaji mapokezi yenye heshima kama Mheshimiwa Rais. Sisi tunayo furaha kubwa kumpokea Mheshimiwa Rais. Tumeamka saa 10 usiku, vijana wangu 100 wametembea kilomita 50 kutoka hapa Arusha kumsubiri mama airport ya Kilimanjaro kwa mapenzi, lakini pia kwa kufahamu umuhimu kama mama amesafiri angani muda wote huo kwa ajili ya mapenzi ya Watanzania. Kwa hiyo na sisi tulisema tutembee kwa mguu kumuonyesha mama kwamba hayuko peke yake, tuko naye. Jambo la mama ni jambo letu. Utalii ndiyo sekta muhimu kwa maendeleo ya mji mkubwa kama huu wa Arusha. Hapa tuna watu 700,000 na 70% ya utalii wa nchi hii unatokea hapa Arusha. Kwa hivyo Arusha ni lazima iwe na watu kwanza waliochangamka wenyewe, ili hata watalii wanapokuja na wageni kama nyewe mnapokuja mnapokelewa vizuri kwa ukarimu. Lakini pia ziara hii ya Royal Tour, vijana wamehamasika kwa sababu vijana sasa wana mwamko, wanaelewa mambo mengi, wanauelewa umuhimu. Hapa Arusha hatuna mashamba ya kulima hapa, kwa sababu tuna square mita kilomita za mraba 279 na zote hizo ni ardhi ambayo ni lami, majumba. Kwa hiyo sisi sekta tunayoitegemea ni sekta ya utalii. Kwa hivyo kama utalii utafanya vizuri, confidence ya watalii ikawa kubwa, wakija hapa Arusha, sisi pato letu la mkoa na wilaya ya Arusha litakuwa juu. Na kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa effect of economic multiplier. Kwa hiyo endapo mtalii anakuja, nyumba itajaa, sisi watu wa jiji tutakusanya service levy, tuna bed levy, lakini pia mtu wa taxi atabeba mtalii, lakini pia wafanyabiashara hata wadogo wanaweza kuhudumia kusupply mboga mboga, matunda katika hoteli zetu. Kwa hiyo utaiona ile effect ya economy katika masuala ya utalii.
Kwa sisi kama vijana tuna wajibu wa kumsupport na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu kazi yote ambayo anaifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, vijana ni lazima tushiriki, lazima tumuunge mkono, lazima tumtie moyo. Lakini nadhani umeona sio vijana tu, Watanzania wengi wamejitokeza kumuunga mkono, wamempokea kwa kishindo, na hii inadhihirisha ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Watanzania wanampenda, Watanzania wanamwamini na Watanzania wako tayari kuhakikisha kila jambo analolifanya wanaenda kuliunga mkono. Kwa sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine wa nchi hii tumeamua kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya ya ziara, lakini ameenda kusaini mikataba mbalimbali yenye tija ndani ya nchi yetu, ambayo mikataba hiyo inakwenda kufungua fursa za ajira kwa vijana kupitia wawekezaji ambao watakuja kufanya investment ndani ya taifa hili. Kwa sisi kama vijana ndio wanufaika wakubwa, kwa sababu bado tuna umri mrefu, kwa tutafaidi matunda ya serikali kwa miaka mingi inayokuja. Kwa lazima kama vijana tumuombee rais wetu, tumuunge mkono, tumtie moyo na tuhakikishe Mheshimiwa Rais anafanya kazi zake vizuri na Watanzania wakiwa nyuma yake. Kwa sisi kama vijana tunamtia moyo, tunamsupport Mheshimiwa Rais na tunamwambia Mheshimiwa Rais kwamba tuko na yeye bega kwa bega, kila hatua zake alipo na sisi tupo. Ndio maana tunasema alipo mama vijana tupo. Filamu kwanza inakwenda kufungua milango mingi, wageni wataanza kuingia kwa wingi ndani ya taifa letu. Wapo matua guide wataenda kunufaika, vijana inabidi wakimbilie huko, lakini wapo watu wa mahoteli watakwenda kunufaika na hoteli zimeajiri watu wengi, lakini wapo wanaomiliki magari ya utalii, kuna madereva wataajiriwa, kuna watu wanaotoa huduma, wapo watu watakaotoa huduma kwenye mahoteli, lakini bado wageni wataleta kodi ndani ya taifa letu, pato la taifa litapanda na miundombinu mingi itakwenda kuimarika, kwa sababu watalii wanapokuja wataleta mapato ya kigeni, watalipa kodi na miradi mingi ya Watanzania itakwenda kukamilika na kukarabatiwa na kujengwa.
Lazima tusonge, lazima